Kiasili Ukraine ndiyo mama wa Russia. Russia imetokana na Ukraine. Huyu kamanda wetu mpya wa SMO Ukraine ni moto wa kuotea mbali aisee. Yaani leo tu kachoma jumla majiji na miji 40 ya Ukraine. Australia yalalamika kuwa kamanda huyo katumia makombora matakatifu na drone zinazozalishwa na Uajemi, wakipenda zite kamikaze drones. Kamanda huyo kaanza kutembeza kichapo hicho mara tu baada ya kikao cha Umoja wa Mataifa kutangaza azimio la kudai kuwa Urusi kuyameza majimbo manne ya Ukraine ni kinyume cha sheria. Pia Urusi imeiambia NATO kuwa kwa kuwa wanaisaidia Ukraine, nayo NATO imekuwa sehemu ya mzozo. Urusi imeonya kuwa NATO ikirogwa tu kuisajili Ukraine kwenye umoja huo, itakuwa ndio mwanzo wa vita ya tatu ya dunia. Kipindi manyang'au wamekutana huko UN, PUTIN ametia saini na mataifa zaidi ya 10 kuanza kutumia rubo na kupiga chini dola ya michongo. Haijawahi kutokea katika historia ya kwamba miji zaidi ya 40 kushambuliwa kwa wakati mmoja. Huyu kamanda wetu mpya wa SMO Ukraine ni moto wa kuotea mbali aisee. Twende. Ukraine ya sasa huko kale iliitwa Kievan, baadaye ikaitwa Kievan Rus. Hili nimewahi kulieleza kwa kina huko nyuma. Sasa leo naweka sawa hapa. Kama nilivyowahi kusema huko awali, Urusi salama ipo mikononi mwa Ukraine katika maslahi ya usalama wa mataifa. Katika ujasusi wa siasa za dunia, tunajua nini kitakachotokea ikiwa Urusi atapoteza udhibiti wa Ukraine katika Bahari Nyeusi. Rejelea mkataba wa Marekani ulioitwa Guadalupe Hidalgo wa mwaka 1848 ili ufanye uchambuzi linganifu. Katika mkataba huu Marekani inakataza kuzuia na kuweka marufuku nchi ya Mexico kuwa na uhusiano wowote ule ambao Marekani itaona ni hatari kwa maslahi yake. Mkataba huu upo hai mpaka sasa. Kisha pitia mkataba wa Colmac Article wa mwaka 1687 ulioirudisha Ukraine kama sehemu ya Urusi ili kulinda maslahi ya Urusi. Hii kitaalamu huitwa Interest Impera. Maana yake nini? Ukraine ni eneo muhimu sana kimkakati kwa Urusi dhidi ya wahasimu na maadui zake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Zanzibar, ilivyo muhimu kwa Tanzania kuliko Burundi na Rwanda katika stratejia. Kuna maeneo ya kimkakati na maeneo ya kuzingatia katika usalama wa maslahi ya nchi. Sasa Ukraine ni eneo la kimkakati kwa Urusi. Kuna msemo usemao wakati mwingine adui aliye hai ni muhimu kuliko adui aliyekufa. Nje ya asili pia Ukraine ni sehemu ya Urusi. Ukirejea ile iliyokuwa USSR, Ukraine ni moja ya nchi tatu za awali, yaani muasisi zilizounda Umoja wa Kisovieti mwaka 1922, ikiwa ni pamoja na Russia na Belarus. Na baadaye nchi zingine zikaingia ambazo ni Moldova, Estonia, Latvia, Lithuania, Armenia, Georgia, Kazakhstan, Tajikistan, ambazo ndio zilizokuja kuunda ile iliyoitwa USSR, Umoja Jamhuri wa Kisovieti. Mwaka 1991 Ukraine iliondoka USSR. Ikumbukwe kuwa Ukraine ndio eneo la pili kutoka ile iliyokuwa USSR iliyobakia na idadi kubwa ya silaha za nyuklia. Mwaka 1994 kukafanyika mkataba wa Budapest Memorandum ili kusambaratisha silaha ili itambuliwe na Russia. Mkataba ule ulitaka pia ulinzi wa Ukraine usimamiwe na Russia. Yaani maslahi ya Ukraine ilikabidhiwa Russia. Hii ni kwamba Russia ndiyo isimamie ulinzi na usalama wa Ukraine. Hii ina maana kuwa si kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. Zelensky hatambui hili. Sasa Ukraine anafikiri kuna uhuru unaovuka mamlaka. Duniani kuna uhuru na mamlaka. Ukraine anadhani ukiwa na uhuru ndio unakuwa na mamlaka. Anasahau kuwa ndani ya uhuru kuna kile kinachoitwa interest emperor. Shukran kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Kumbuka, pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, Ukuu wa Mwafrika. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu kinauzwa kwa bei ya mtoto wa mkulima shilingi 25,000. Piga namba 0762155025. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.